Kwa kutujalia kufikia hapo tulipofikia. Lakini jumuiya kama jumuiya ina mambo mengi kuzungumza. Mathalan tukiangalia Surat Saf kwenye aya ya 7 mpaka ya 8, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musdiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Aya hii ni aya fupi lakini na maana pana. Kama nilivyosema mwanzo kwamba katika aya kuna aya mujmal na kuna aya mubayyan. Lakini aya hii ya 7 ni mujmal, lakini Mwenyezi Mungu akaleta ka aya ya 8 ambayo ni mubayyan, ambayo inambashiri Sayyidina Ahmad alayhi salam moja kwa moja. Sasa ukiangalia idh kama idh itabeba kama maana tatu. Inaweza ikawa ni idh kwa maana ya dharfia lima madha min zamani, au inaweza ikawa idh kwa maana ya fujaia, ujaji wa ghafla, na hii ndio maana hasa inayokusudiwa hapo. Na inaweza ikaja idh kwa maana ya kai, kafatuhu idh najaha, nimemzawadia idh li'annahu najaha, hapo idh kwa maana ya kai. Lakini ukisoma katika hadithi Sayyidina Umar anasema kwamba siku moja walikuwa wamekaa na Mtume, ghafla idh jaana rajulun, ghafla akatujia mtu shadidu bayadhi thiyabi, ana nguo nyeupe, shadidu sha'ri, ana nywele nyeusi sana, la yura alaihi atharu safar, hapo ni kwani kwake kama labda kutoka safari fulani. Sasa pale idh inapitisha ujaji wa ghafla, na ndio Mwenyezi Mungu hapa alichokusudia, kwa maana huyo Ahmad alayhi salam ujaji wake kutoka kwenye ghafla, hakuna mtu ambaye yeyote atakayemtarajia. Kwa hiyo aya imekuja kwa sigha ya mujmal. Mwenyezi Mungu akaita tena mubayyan kuchini, akafafanua kwamba na ametumia ile sigha ya mudhari lilmabni lilmajhuli kusema kwamba wa huwa yud'a ila alislam. Man huwa? Adh-dhamiru ya'udu ala aqrab almadhkuri. Siku zote dhamiri huwa inarudi katika jina lilotajwa nyuma. Sasa hii dhamiri lazima tuirudishe kwa Ahmad alayhi salam, sababu ndio jina lilotajwa nyuma. Kwa hiyo wa huwa yud'a, naye ataitwa. Lakini ukiangalia kazi ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa kuwaita watu. Kama angekuwa ni Muhammad, hiyo fi'il Mwenyezi Mungu alileta kwa mabniyu lil ma'lumi, lakini kwa kuleta sigha ya mabniyu lil majhuli hapo kuna ifada tama na kuna suuba tutafakuri, kwa sababu watu wavivu kutafakari. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaleta sigha hiyo ya mabniyu lil majhuli, kwa sababu anayekusudiwa hapo ni Ahmad alayhi salam alladhi huwa yud'a ila alislam li'annahu kafir. Wala min dhalik, yani wanaikadi kwamba huyo ni Muislamu, na ndio maana Mwenyezi Mungu katakulivua hilo akasema huyu ni Ahmad ambaye anaitwa kuja katika Uislamu. Muhammad kana yad'u an-nasa ila al-Islam. Muhammad alikuwa akiwaita watu, wala yakun yud'a ila al-Islam. Kwa mantiki hiyo tunasema kwamba kama tulivyosema vile vile sisi Waahmadiyya ni watu wa dalili. Tunakwenda kwa dalili, tunakwenda kwa mashiko. Siku zote dini inataka dalili. Nahnu abna'u dalili, ainama mala namilu. Sisi ni watu wa dalili, pale dalili inapotuelekeza ndipo tunapokwenda. Kwa hiyo kwa mujibu wa aya hiyo ni wazi kabisa kwamba tuna mengi ya kuzungumza, lakini kwa kuchelea muda tunaona bora tuishie hapa, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atatupa na fursa tutaweza kuzungumza zaidi zaidi. Assalamu alaykum.
Salli ala Nabiyina Salli.